Andika unyenyekevu. Somo ni refu lakini nitaenda haraka haraka na mistari mingine nitakutajia, sitaisoma. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoongelea unyenyekevu, ni neno la kawaida ambalo umezoea kulisikia na ni neno ambalo ninajua mara nyingi umeshajifunza hilo neno unyenyekevu, lakini Mungu asubuhi ya leo anataka kutukumbusha kwa habari ya unyenyekevu. Tunaangalia unyenyekevu ni tabia ya nani? Tusome Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Mathayo 11:29. Neno la Mungu linasema, nitasoma: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunapoongelea unyenyekevu, tunajifunza tabia ya Mungu. Sisi tulioko hapa wote ni watoto wa Mungu. Sasa kama sisi ni watoto wa Mungu, tunatakiwa tuwe na tabia alionayo baba yetu. Na tabia ya kwanza alionayo baba yetu ni tabia ya unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi kuokoka tu peke yake, kwamba wewe umeokoka huko mahali hapa, hiyo haitoshi. Na kuna watu wengi, sisemi, lakini ninasema kuna watu wengi, kuna siku parapanda ya Bwana italia na watu wengi watabaki. Unajua tumejisahau, tunajua tu kwamba kuokoka peke yake inatosha, alafu tunabakia na matendo yetu yale mengine mengine ambayo tu, yani ile kwamba tumeokoka tuko hapa, lakini kuna vitu vingine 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 tumebaki navyo ndani. Sasa tunajitia moyo kwamba mimi nitakwenda mbinguni kwa sababu nimeokoka. Lakini ndugu, waulize ambao huwa wanatupa shuhuda kwamba nilizimia nikaenda kule nikaona, yani anakwambia nilimuona fulani ambaye alikuwa ni mtakatifu sana, yani wote mnamuona kwamba huyu alikuwa ni mwema na ni mtakatifu sana, lakini mwisho wa siku mtu anasema nilikuta yuko jehanamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiburi. Tunapoongea habari ya unyenyekevu ni kinyume cha nini? Kiburi. Mtu asipokuwa mnyenyekevu, huyo mtu ana kiburi, yaani huwezi kupingana na tabia ya mtu mwenye kiburi. Si unaona hapa nimeongea habari ya kiburi, kuna mwingine moyoni ameshasema hili somo halinihusu kwa sababu mimi sina kiburi. Huyo ndo wa kwanza mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo ndo wa kwanza mwenye nini? Mwenye kiburi. Mtu ambaye ana tabia, mhubiri anahubiri, anasema hili sio la kwangu, huyo ni wa kwanza mwenye kiburi. Mwingine anasema hii amehubiri habari ya umbea hapa kanisani, mama Ilapa ndo umbea, hili somo leo sio langu, ni la mama Ilapa. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri amesimama kuhubiri, yupo anaendelea kuhubiri, anasema hili somo sio langu, hili ni somo la mtu fulani. Yaani anataja wale kutokana na jinsi anavyowajua. Ajui kwamba kila neno linakuja kwako likiwa na kusudi. Mungu hawezi kusema kama hajaona hicho kitu hakipo. Mungu akiongea habari ya unyenyekevu, ameshaona ndani yetu hakuna nini? Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha mbele ya wengine, hasa wakubwa au wanaostahili heshima ya pekee, kama vile Mungu. Mungu ni Mungu anayestahili heshima ya pekee. Sisi tunatakiwa kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu, lakini pia sisi tunatakiwa kunyenyekeana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuwa wanyenyekevu sana pale wanapokuwa wako katika maisha ya chini, lakini Mungu anapowainua kidogo tu wanasahau walikotoka, wanaanza kujikweza na kudharau wengine walioacha chini. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo imekuwa ni tabia ya watu wengi, ndio maana Waswahili wakasema pata pesa tujue tabia yako. Unafikiri kwa nini walisema? Kwa sababu asiyekuwa na pesa anaweza akawa mnyenyekevu siku zote, lakini siku akizikamata tu tabia yake inabadilika. Pata cheo tujue tabia yako. Kuna mwingine mnakuwa naye mko kawaida kabisa kazini, lakini siku Mungu anapomuinua akampandisha akawa juu yenu kidogo, anasahau kama aliwahi kuwa kama nyie, anaanza kuwadharau nyie mlioko chini yake. Yaani hajui kwamba anayetoa kibali ni Mungu, na ana sekunde tu anakushusha, anapandisha mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu anasisitiza habari ya unyenyekevu. Unapoinuliwa usidharau walioko chini. Wapo watumishi wa Mungu. Unaona hapa mchungaji anatupa nafasi tunasimama, eh? Sasa atakapokuja mtu atasema, "Ah, sasa unajua kuhubiri." Unaanza kunyanyua mabega, unaanza kujitutumua, unaanza kumdharau mchungaji. Kwanza mbona mimi nimesifiwa kuliko mchungaji? Au mbona mimi nahubiri sana kuliko mchungaji?
Au mbona mimi nikihubiri watu wanashangilia sana? Kushangilia haimaanishi kwamba wewe umehubiri vizuri sana. Mwingine kwa sababu tu umemgusa kwamba Mungu atakubariki, yule anayekusema vibaya atashindwa, basi wewe unashangilia kwa sababu mbaya wako yuko humu, unajua ujumbe umemfikia. Kwa hiyo sasa watu wanaposhangilia unahisi kwamba ujumbe umepokelewa, kumbe mtu anafurahia mbaya wake amepata nini? Ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usitishwe kwamba nimehubiri hamna hata mtu aliyeshangilia. Nimehubiri watu wameshangilia, ukaondoka umepata kichwa kwamba leo nimehubiri vizuri. Usitishwe na vitu kama hivyo. Mungu anapokuinua kwenye nafasi yoyote ile, endelea kunyenyekea. Unapoendelea kunyenyekea ndivyo Mungu anavyozidi kufanyaje? Kukuinua, kukuinua, kukuinua. Lakini siku utakapojiinua utashushwa mpaka utashangaa. Unajua Mungu ndiye anayeinua watu na Mungu ndiye anayeshusha. Ukinyanyuliwa na Mungu juu, alafu ukajiinua, yani ukiamua kujiinua wewe, yani Mungu hajakuinua ila wewe umeamua kufanyaje? Kujiinua. Unafikiri Mungu anahitaji msaada wa shetani ili akushushe? Hawezi hata kumwambia shetani nisaidie kumshusha yule. Kibali ni cha kwake, anakushusha tu. Wewe unashangaa, jamani, ile heshima niliyokuwa nayo imeenda wapi? Mbona nilikuwa nikisimama watu wananiogopa? Ile heshima yako inaondoka, utajiri wako unaondoka, kila kitu ulichokuwa nacho kinaondoka. Unashangaa ulikuwa juu, umeshuka mpaka chini. Kwani naongea kitu ambacho hamjawahi kukiona? Akipo eh? Kuna watu walinyanyuliwa na tukawaona ni watu wakubwa, lakini sasa hivi wako wapi? Wako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomewe Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, kuanzia mstari wa 5 na wa 6. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6.
Anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, nasoma pale mstari wa 5b, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu unatakiwa uwe ndio vazi lako, uvae unyenyekevu. Na kama unaona kuna hali sio ya kawaida kwako, ni bora ukamwomba Mungu akakupa unyenyekevu, kwa sababu Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Unapokuwa na kiburi, ile neema ambayo mnyenyekevu anapewa inaondoka kwako. Hapo hata neno la Mungu linapohubiriwa, wewe huwezi ukalipokea kama yule mnyenyekevu, kwa sababu ile neema ya kulisikia neno na kulielewa imeondoka kwako. Na ukishakuwa na kiburi, Mungu hahangaiki na wewe. Biblia inasema aonyoe mara nyingi akishupaza shingo huvunjika ghafla. Yaani hana shida na wewe. Kitakachotokea kwako ni anguko la kutisha. Unaweza ukawa huko humu unajiona kwamba uko sahihi, lakini kumbe Mungu alishakuacha muda mrefu kwa sababu ya kiburi kilichomo ndani yako. Unajua unapofanya kitu, wanyenyekevu wako hivi, anapofanya kitu ana shida ya kujulikana kwamba amefanya. Mnajua eh? Yaani tanguliza wenzako. Unapotaka kufanya kitu usiseme kwamba uonekane wewe umefanya. Hiyo sio tabia ya mnyenyekevu. Hiyo ni tabia ya mtu mwenye kiburi. Anaweza akaja ameingiza mkono mfukoni, mchungaji ametangaza hapa nataka kwenda wapi? Morogoro. Anaingiza mkono mfukoni. Unasema huyu ana pesa eh? Ah, mchungaji unataka kwenda Morogoro? Eh. Kwani gharama za Morogoro ni shilingi ngapi? Yaani anatembea tembea hapa yani sasa kanisani ili tuone. Mchungaji anasema labda ni milioni 1. Aha. Kwani hao watu wote wamekuchangia shilingi ngapi? Mchungaji anasema labda kanisa kwa sasa hali sio nzuri, wamenichangia 200,000. Kwa hiyo zimebaki 800,000. Aha. Basi hiyo 800,000 nitatoa mimi. Hivyo, yaani huyo ndio mtu mwenye kiburi alivyo. Mnyenyekevu hana shida ya kufanya hayo mambo. Ataenda ataongea na pasta kimya kimya, atatoa sadaka yake kimya kimya, wala hana shida ya kujulikana kwamba ametoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiona mtu ikifika saa ya kutoa anaanza kuhangaika, yaani anataka aonekane. Yaani mtu mwenye kiburi anapenda kuonekana kwamba amefanyaje? Amefanya. Ehe, hujui kama thawabu yako umeshaipata. Eti umesahau kama ukijitangaza tangaza thawabu yako umeshaipata.
Unatoa sana, alafu unaona ubarikiwi, unaanza kujiuliza hivi hili limetokeaje? Mbona mimi natoa sana? Ulishapata thawabu yako pale ulipotaka watu wajue kwamba umefanyaje, umetoa. Usipende sifa. Sifa ni tabia ya mtu mwenye kiburi. Kupenda sifa ni tabia ya mtu mwenye kiburi. Yaani hapa hata umefanya jambo zuri kiasi gani, mtu akaja kukusifia na kukupongeza, wewe mwambie asante hapo hapo, hata kama ni ndani ya moyo wako, sema sifa na utukufu nazirudisha kwako Bwana. Sijui kama una hiyo tabia. Yaani hata mimi nikimaliza kuhubiri, ukiona nimekaa pale, yaani kitu cha kwanza namwambia Mungu, sifa na heshima nazirudisha kwako Bwana. Sio jambo rahisi kuona nimesimama hapa. Na unaweza ukakaa pale mpaka unaitwa, hujui unaenda kusema nini. Unafika hapa Mungu anakupa kitu cha kusema, alafu unaenda kukaa pale unaanza kujisifu, nimemaliza, nimemaliza, nimemaliza. Ibada ya pili Mungu anakuacha. Anasema si ya kwanza nilikuwa na wewe hukuniona, sasa subiri ibada nyingine inayokuja. Ukimaliza kufanya jambo lolote kubwa na ukaona watu wanakupongeza, mwambie Mungu, sifa na utukufu nazirudisha kwako, si kwa uweza wangu bali ni kwa nguvu zako yametendeka haya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa wewe utakapokazana kujiinua, anguko lako liko karibu kuliko unavyofikiri. Yaani kinyume cha unyenyekevu ni nini? Ni kiburi. Na kiburi ni nini? Ni kujiona bora kwa ndugu yako dhidi ya udhaifu wa ndugu yako. Yaani unapoona pale ndugu yako anaposhindwa, wewe sasa ukajiona bora umeweza, hicho ni kiburi. Umeona kiburi kinakuwa na tafsiri nyingi, eh? Yaani unapoona mwenzako ana kaudhaifu fulani, alafu wewe ukatumia kale kaudhaifu kake ukajiinua pale, tayari ushakuwa na kiburi. Unyenyekevu umeshaondoka kwako. Tabia ya Mungu wetu ni tabia ya unyenyekevu, na ndio maana anasema jifunzeni kwangu. Yaani mtu yoyote aliyeokoka lazima sifa ya kwanza awe mnyenyekevu. Kuna kitabu kimoja cha Isaya pale anasema mtu ninayemwangalia ni yupi? Naomba nisomewe hapo. Ni kitabu cha ni Isaya kama sikosei. Ngoja niangalie hapa vizuri. Kama kuna mtu anajua anisaidie pale pale Mungu aliposema mtu ninayemwangalia ni yupi? Ni yule anayelisikiliza neno la Mungu tena kwa kutetemeka. Mnalijua hilo andiko, eh? Anayelisikiliza neno la Mungu kwa kutetemeka.